حبيبك مطول غيابه رقية عمه.
Bibi Zainab akasimama kwa ujasiri alokuwa nao, mtoto wa Ali na Fatimatu Zahra alayha salam, akaambia, ewe Yazid, kitendo gani hichi unachomfanyia Hussein? Wewe unadai kwamba wewe ndio kiongozi wa Waislamu? Yani mimi sijui niseme nini kwa matendo yako haya unayoyafanya. Wewe unamfanyia hivi Aba Abdillah Hussein na kuchukua kifimbo kumfanyia mdomo wake namna hii. Basi mimi nakwambia wewe Yazid, fanya ufanyavyo, kid kaidak, fanya vitimbi vyako vyote unavyovifanya, lakini siku zako wewe ziko chache na vitimbi vyako havitafua dafu, na utamalizikiwa na mbinu zako ulizokuwa nazo muda mfupi tu. Lakini kitu kimoja ninachotaka kukwambia Yazid, ujue utasimama mbele ya mahakama, na mtu ambaye atakayekushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa haya uliyoyafanya kwa mjukuu wake Hussein, kwa mjukuu wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Hussein. Utakwenda kusimama katika mahakama na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na siku hiyo ndo utajua vitendo vyako kuwa havikuzaa matunda, na wewe utakuwa ni mtu mwenye kuangamia. Akayasema maneno kwa ufasaha mkubwa sana, mpaka inasemekana Yazid aliuliza, huyu nani anayezungumza maneno haya? Yaani akitaka kuonyesha kwamba hakuna mtu mwenye ufasaha kama mimi, lakini akakumbushwa huyu ni binti ya mafasaha baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna kama Ali bin Abi Talib na Fatimatu Zahra. Na Bibi Zainab alipoulizwa baadaye, yale maneno uliyozungumza yalikuwa maneno ya hali ya juu sana, akasema yale niliyoyasema yalikuwa ni kiwango cha Yazid, lao angelikuwa na kiwango kikubwa zaidi ningelimfanyia hayo. Maneno aliyoyazungumza Sayyida Zainab yaliwafanya walokuwemo walie, walokuwemo wahuzunike, walokuwemo wapate mwamko, wajiulize, ala, huyu Yazid anayetwambia hawa ni wasaliti, kumbe ni familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapo ndipo muhimu pa kuzingatia vile vile.